Cha kwanza nataka tuangalie, je, ni mapenzi ya Mungu mtu kuwa na uzao? Je, ni mapenzi ya Mungu mtu kuzaa? Je, ni mapenzi ya Mungu mtu kuzaa? Ni jambo ambalo la msingi ambalo tunatakiwa tuliangalie. Je, ni mapenzi ya Mungu mtu kuzaa? Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza, kwa sababu Bible inasema twende mbele zake tukaombe sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo tukienda mbele zake tukaomba sawa sawa na mapenzi yake, ameahidi atasikia, ameahidi atafanya. Ndivyo Biblia inavyotuelekeza kwamba mkija mbele zangu ukiomba sawa sawa, sawa sawa na mapenzi, sawa sawa na mapenzi. Kwa hiyo tunatakiwa tuende mbele zake tukaombe sawa sawa na yeye apendavyo, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa Biblia imetuahidi, Yesu mwenyewe ametuahidi tukienda mbele zake kwa imani, tukienda mbele zake kwa unyenyekevu, tukimwamini yeye na tukaomba sawa sawa na mapenzi yake, ameahidi kwamba atatenda. Ameahidi kwamba atatenda. Ngoja tuangalie kwanza mstari huu kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Huu ndio ujasiri ambao sisi tuko nao, sisi wa Kristo, ni ujasiri ambao tuko nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Atusikia. Kwa hiyo tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, manake sawa sawa na Mungu anavyopenda, atatusikia. Na sio kutusikia tu, atatujibu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Sasa swali letu tunakuja, je, haya maombi tunayokwenda kuyaomba ni mapenzi ya Mungu? Je, mtu kuzaa ni mapenzi ya Mungu? Je, kila mama anayemwamini Mungu ni mapenzi ya Mungu yeye kuzaa? Ndio swali ambalo tunataka tujiulize. Na kama tukijua kwamba ni mapenzi ya Mungu, maana yake hapo ndipo tunapoanza kuanzia kuomba. Kwa tunapata gia ya kuanzia kuomba. Tunapata gia ya kuanzia kuomba. Kwa tunaenda mbele zake tukiwa na ujasiri kwamba hiki tunachokiomba ni mapenzi yake. Hiki tunachoenda kuomba ni mapenzi yake. Tutakapojua, je, haya ni mapenzi ya Mungu? Sasa swali jingine ambalo tunaweza tukajiuliza, je, mapenzi ya Mungu nitayajuaje? Mapenzi ya Mungu nitayajuaje? Biblia imeshatujibu kwamba mapenzi ya Mungu utayajua kupitia neno lake. Kwa hiyo katika neno lake, unaposoma neno lake ndivyo unavyojifunza kufahamu mapenzi ya Mungu ni nini juu ya maisha yako. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, maana yake unajifunza ili uweze kufahamu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, unajifunza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unajifunza kuhusu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo sasa tunataka tuangalie, je, ni mapenzi ya Mungu sisi kuzaa? Na tumejifunza kwamba tunayafahamu mapenzi ya Mungu kupitia neno lake. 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 It's amazing. It's amazing. It's amazing. Kwa sasa tunataka tufahamu kwamba je, ni mapenzi ya Mungu? Je, ni mapenzi ya Mungu we mama kuzaa, kuwa na watoto, kukuza hao watoto, kuwalea hao watoto? Je, ni mapenzi ya Mungu? Kwa tuangalie sasa, je, Mungu anasemaje? Mungu anasemaje juu ya jambo hili?
Tuangalie Mungu anasemaje juu ya jambo hili kwa kinywa chake mwenyewe. Mungu anasemaje juu ya jambo hili? Mungu anasemaje juu ya jambo hili kuhusu uzao? Mungu anasemaje? Je, ni mapenzi ya Mungu mwanadamu kuzaa? Ni mapenzi ya Mungu? Na tukishajua ni mapenzi ya Mungu au la, tutafahamu namna ya kuomba. Tukishafahamu ni mapenzi ya Mungu au la, tutafahamu namna ya kuomba vizuri. Hatutatoka nje ya mstari. Maanake tutakuwa tunaomba, hatuendi nje ya neno lake, hatuendi nje ya mapenzi yake. Kwa kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu ni kuomba sawa sawa na neno lake, kuomba sawa sawa na jinsi anavyotaka yeye, kuomba sawa sawa na mawazo yake. Je, ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa? Je, ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa? Ngoja tusome sasa katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa 26. Tutasoma kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 28. Tutasoma mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Tunataka tujue, je, ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa? Je, ni mapenzi ya Mungu mwanadamu kuzaa? Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mpaka 28. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, wao wakatawale. Kwa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi wakakitawale pia. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Aliwaumba. Hiyo ni mstari wa 27. Okay, tunaendelea mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tazama sasa maneno ya Mungu hapa. Tumeona katika mstari wa 26, Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa kusudi gani? Ili akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, wao au wanadamu wakatawale. Tumeona hilo lengo la kwanza la Mungu, lakini anaendelea mbele. Akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28. Kwa tumeona cha kwanza alimfanya mtu ili wakatawale. Cha kwanza ni kusudi la kwanza la Mungu juu ya mwanadamu, akatawale. Akatawale samaki, wanyama, ndege na kila kitu kilicho ndani ya dunia hii. Mwanadamu aliumbwa akatawale. Hiyo ilikuwa ni kusudi la kwanza, ilikuwa ni purpose ya kwanza ambayo tumeiona katika hiyo Mwanzo 1:26. Lakini ukitazama mstari wa 28 anaongelea purpose nyingine. And then Mungu akawabarikia. Mungu akawabariki. Mungu akawabariki, akawaambia. Mungu akawabariki afa akatamka neno juu yao. Zaeni. Mungu akawaambia, Amemaliza kuwabariki, alafu akatamka neno, neno likatoka kwenye kinywa chake. Tazama ile neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Neno likatoka kwenye kinywa cha Mungu, likasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Weka mkono wako kwenye tumbo afu tamka maneno haya ambayo Mungu ametamka katika hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Kila mtu aweke mkono kwenye tumbo, mkono wa kulia weka kwenye tumbo lako. Wote, iwe ni mwanaume ni mwanamke, weka mkono wako kwenye tumbo, mkono wako wa kulia. Alafu tamka maneno haya. Mungu amelibariki tumbo langu. Mungu amelibariki tumbo langu. Mungu amebariki uzao wangu. Mungu amebariki uzao wangu. Mungu amebariki uzao wangu. Mungu amenibariki. Mungu amenibariki. Mungu amenibariki. Mungu amenibariki. Mungu amenibariki. Mungu amenibariki. Tumbo langu likazae. Tumbo langu likazae. Tumbo langu likazae. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ni mapenzi ya Mungu. Kwa maana ni mapenzi ya Mungu mimi kuzaa na kuongezeka. Kwa maana ni mapenzi ya Mungu mimi kuzaa na kuongezeka. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tazama sasa neno hili. Kwa Mungu akawabarikia. Mungu akawabariki. Mungu akakubariki we mama. Mungu akakubariki we baba. Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Kwa Mungu amekubariki mama yangu. Mungu amekubariki. Kwa akawabariki. And then Mungu akatamka neno. Hilo neno likatoka kwenye kinywa chake. Akawaambia wanadamu. Maana akaniambia mimi na wewe. Akawaambia, zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Hilo tumbo lako likazae mkaongezeke. Hilo tumbo likazae mkaongezeke. Hilo tumbo likazae mkaongezeke. Hilo tumbo likazae mkaongezeke. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi kuongezeka. Ni mapenzi ya Mungu sisi kuzaa. Tumeona katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 kwamba sisi ni mapenzi yake Mungu sisi kuzaa. Ni mapenzi yake Mungu sisi kuzaa. Ni mapenzi yake Mungu sisi kuzaa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nenda mbele za Mungu ukiamini kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa. Ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa. Haijalishi umetafuta mtoto kwa muda gani. Haijalishi umehangaika kiasi gani. Tambua kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa na kuongezeka. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu wewe kuzaa na kuongezeka. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Haijalishi umepita muda gani. Haijalishi umepita muda gani haujaona kitu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Ni mapenzi yake. Ni mapenzi yake. Tumbo lako limebarikiwa na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Iwe ni binti unanisikiliza, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Iwe ni baba unanisikiliza, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Iwe ni mama unanisikiliza, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa.